Habari, mambo vipi? Karibu Smart Wakala. Smart Wakala hii ni application maalumu kwa ajili ya mawakala wa kuweka na kutoa pesa, aidha kwa mitandao ya simu au kwa njia za kibenki. Sasa application hii inafanyaje kazi? Baada ya kujisajili wewe kama wakala na kuweza kulogin katika application, utakutana na screen ya kwanza ambaye hii ni screen ya kuweza kuangalia hesabu zako au kuangalia ripoti au kuanza siku mpya. Kwa hiyo kwa kuwa wewe kama wakala tunasema unapoanza siku mpya, utakuja uta click anza siku mpya, ambapo unapokuja kuanza siku mpya pale sasa utakuja utasema kwamba kwanza una cash kiasi gani mkononi, lakini pia una float kiasi gani. Kama mimi hapa na mtandao mmoja tu, ila naweza nikaongeza mtandao mwingine ambaye ita click pale kwenye kuongeza mtandao, zitatokea hii dialog kwamba mfano utaandika M-Pesa. Okay. Nitaingiza na namba yangu ya ambayo natumia kwenye M-Pesa, labda niseme 07, ya ni namba tu. Baada ya kuongeza akaunti basi itakuja kutokea hapa katika listi ya akaunti zangu ambazo ninazo. Kwa hiyo kama wakala, kitu cha kwanza kabisa unapoanza siku utaingiza cash uliokuwa nayo. Assume labda mimi na cash ambayo ninayo mkononi labda ni 200,000, kwenye HaloPesa labda na 100,000 na kwenye M-Pesa pia na 100,000. Kwa hiyo hii ni hatua ya kwanza kabisa ambayo unakuwa unaifanya kila siku unapoanza kufanya hesabu zako, kwamba utaingiza cash ambayo unayo mkononi na float ambazo unazo aidha katika mitandao yako ya simu au katika akaunti yako ya benki. Baada ya hapo uta click anza siku na utaenda sasa katika home page sasa ambayo itakuonyesha pale sasa unaweza kuona cash mkononi ambayo ilikuwa ni 200,000 na utaweza kuona float zako ambayo HaloPesa na 100,000, M-Pesa na shilingi 100,000 pia. Sasa ukiwa katika hii home page unaweza kuona unaweza kuna sehemu ya kuweza kuweka matumizi ambaye kama hapa sasa hivi kuna matumizi yoyote ambaye ni ya siku husika. Ukitaka kuongeza matumizi utakliki pale, utasema kwamba maelezo yako, kwa mfano ni chakula kiasi labda 5,000. Hapo umeongeza matumizi. Baada ya kuclick submit, yes, itaonekana pale matumizi ya leo ni shilingi 5,000. Na huku pia ukiangalia kwenye miamala unaweza kuona hakuna muamala wowote ambao umefanya leo. Tuje sasa tuanze kufanya miamala. Miamala iko miwili, kuna kutoa cash na kupokea cash. Kwa mfano tuseme mimi nimetoa cash. Tutasema kwamba nimetoa kiasi gani? Niseme labda nimetoa shilingi 50,000. Nitakuja kuchagua mtandao ambaye nimetoa, labda niseme ni HaloPesa. Na hapa tumesema kwamba tunapotoa cash ni kwamba cash ambayo iko mkononi itapungua, lakini float itaongezeka. Kwa hiyo tunategemea kwamba hii 5,000, hii 50,000 kwenye akaunti ya HaloPesa itaenda kuongezeka. Kama kuna taarifa za ziada unaweza ukaandika, au pia kama hii pesa mtu ametoa lakini kwa njia ya deni unaweza ukacheck hapa au ukauncheck. So hapa nikija nikisema toa cash, nategemea kwamba nikija katika float yangu ya HaloPesa imeongezeka, lakini ile cash ambayo ilikuwa mkononi ilikuwa na 200,000, sasa hivi na 150,000. Na nikija kwenye miamala huku nitaona kwamba muamala wangu ule pale 50,000, sawa, nimeweza kutoa. Sasa nikija sasa mfano kupokea cash, na kwamba napopokea cash sasa maana yake cash itaongezeka lakini float itapungua kwenye mtandao utakayechagua. Kwa mfano tuseme labda shilingi ngapi, labda tuseme labda 30,000. Mtandao gani? Nichague M-Pesa. Kwa hapa nakuwa napokea cash. Nikiclick button ya kupokea cash pale, unaweza kuona M-Pesa imekuwa imebaki 70,000, lakini ile cash mkononi ambayo ilikuwa 130,000 sasa hivi itakuwa imeongezeka mpaka 180,000. Kwa hivi ndivyo jinsi ya kuweza kuongeza cash, kutoa pesa na kuweka pesa na kurekodi miamala yake. Ila pia ukija kwenye miamala huku utaikuta ile pale.
Okay. Sasa nikija sasa nataka sasa kufunga hesabu za siku husika kwamba nishafanya miamala yangu yote, sasa nataka nifunge niondoke. Utakuja hapa kuna hii link ya funga hesabu ya siku. Ukikliki pale itakuletea summary yako. Okay? Kwamba hesabu yako sasa hivi ni kiasi gani na hesabu ulivyoanza siku. Kwamba ulivyoanza siku ulikuwa una cash mkononi 200,000, HaloPesa ulikuwa na 100,000, M-Pesa ulikuwa na 100,000. Jumla ya cash ilikuwa 200,000 na jumla ya float ilikuwa ni shilingi ngapi? Ni 400,000. Jumla sasa yote sasa kwamba cash ambayo ulikuwa nayo na float, kwamba ilikuwa na cash 200,000 na float jumla 200,000, kwa hiyo jumla yote inakuwa ni shilingi 400,000. Kwa mtaji unakuwa ni shilingi ngapi? Ni 400,000. Sasa nikija hapa sasa naangalia sasa hesabu zangu sasa leo kwamba sasa hivi na cash 180,000, lakini HaloPesa na 150,000 na M-Pesa na shilingi 70,000, ambaye jumla yake sasa ni kwamba cash na 180,000 na zile cash zile float 220,000, ambaye jumla sasa inakuja kuwa mtaji wako ni shilingi ngapi? Ni 400,000. Kwa kuja kuona kwamba kama mtaji ambao ulianza nao na ambao umefanya sasa hivi umepungua, utajua sasa bana kuna sehemu hesabu zimekaa vibaya. Kwa hiyo baada ya hapo sasa ya kuweza kuthibitisha kwamba hesabu zako za jana na za asubuhi na hivi unavyofunga biashara yako ziko sawa, basi utakuja utaklik pale thibitisha, itakwambia umefanikiwa kufunga hesabu zako. Kwa hiyo ukishafunga hesabu, maana yake inategemea utakuja kuanza siku nyingine tena mpya. Okay, kwa hiyo tunasema hii sasa inakuwa ni siku nyingine. Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi ya kuweza kufanya miamala yako na kuangalia ripoti na kufuatilia.